Tukianzia jijini Dar es Salaam, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Kamishna Diwani Athumani Msuya Januari 3 kuwa katibu mkuu Ikulu. Aidha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mululi Mjula Mahendeka kuwa katibu mkuu Ikulu. Mahendeka alikuwa afisa mwandamizi wa ofisi ya Rais Ikulu. Itakumbuka Januari 23, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alimteua aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa Tanzania Kamishna Diwani Athumani Msuya kuwa katibu mkuu Ikulu, akichukua nafasi ya Moses Kusiluka ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Kamishna Diwani Msuya aliyekuwa katibu mkuu Ikulu. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, hatimaye kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyokutana katika kikao chake cha dharura imetangaza kuwa uzinduzi rasmi wa mikutano yake ya hadhara kitaifa utaanza kufanyika tarehe 21 Januari mwaka 2023 na utafuatiwa na uzinduzi wa mikutano ya hadhara kila makao makuu ya kanda, na baadaye ngazi nyingine za chama zitaendelea na mikutano kama kawaida. Mwenyekiti huyo pia ametoa agizo taarifa ya mwenendo wa mazungumzo ya maridhiano baina ya timu ya Chadema iliyoongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe na ile CCM serikali iliyoongozwa na makamu mwenyekiti Abraham Kinana. Taarifa iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imesema yafuatayo: baada ya kupokea taarifa hiyo na kujadili mwenendo wa mazungumzo na hatua ambayo imefikiwa mpaka hivi sasa, kamati kuu pamoja imeridhishwa na mwenendo wa mazungumzo hayo na hatua ambazo zimechukuliwa mpaka sasa ni kuitaka timu ya mazungumzo iendelee na mazungumzo ya maridhiano. Kamati kuu imeagiza ngazi zote za chama kuendelea na maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyokutana katika kikao chake cha dharura imetangaza kuwa uzinduzi rasmi wa mikutano yake ya hadhara kitaifa utaanza kufanyika tarehe 21 Januari mwaka 2023 na utafuatiwa na uzinduzi wa mikutano ya hadhara kila makao makuu ya kanda, na baadaye ngazi nyingine za chama zitaendelea mikutano kwenye ngazi za kwao. Na katika michezo na burudani, mkurugenzi wa sheria, habari, masoko ya TFF Boniface Wambura ametolea ufafanuzi wa shauri la mkataba baina ya mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Feisal Salum Feitoto na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africa, muda mchache baada ya mchezaji huyo kufika kwenye ofisi za TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri yake. Wambura alisema kuwa bado majadiliano yanaendelea baina ya pande zote mbili, hivyo kamati ya TFF itakuja kutolea majibu ya kesi hiyo. Ni katika michezo na burudani, mkurugenzi wa sheria, habari na masoko wa TFF Boniface Wambura ametolea ufafanuzi wa shauri linalokwenda kusikilizwa mchezaji Feisal Salum Feitoto dhidi ya klabu yake Dar es Salaam Young Africa baada ya mchezaji huyo kufika kwenye ofisi za TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.